Miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu, ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Mungu wangu nikiungama nikisema, E Bwana mkuu mwenye kutisha, agano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake.
Ashikaye
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sasa ule mstari wa 20, mstari wa 20, Biblia inasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuziungama na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele ya Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemwona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akisema, E Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Maana muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji huu wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiria dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tena kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 16. Mathayo sura ya 16 mstari wa 16. Biblia inasema, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tasoma tena kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Mstari wa 3 Biblia inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu na usafi wa Kristo. Ngoja nisome tena ile ile Mathayo tena sura ya 16, hiyo hiyo sura ya 16 Mathayo. Ukianzia mstari sasa ule wa 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi,
na kuuawa, na siku ya
ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na tuko siku ya 7 leo, na kichwa cha somo ni nguvu ya damu ya Yesu katika kushughulika na sheria. Na tulisema tutaangalia sana zile namna ya kutumia damu ya Yesu kwenye kusimamia sheria, masuala ya utawala, lakini pia Bwana Yesu asifiwe, na utungaji wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesogea kidogo, na nia kubwa katika haya yote ni kuleta ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukisema na kusema kwamba ufalme wa mbinguni
tunaweza kuingia.
Hata sasa sio ule tutakaoingia.
Tunapaswa tuzichukue kama tunataka kufanya kuleta ufalme wa Mungu sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema kuna hatua tatu tuliipitia. Ya kwanza ile anayosema malango ya kuzimu hayatanishinda, na tukaanza jana hatua ya pili ambayo ile anasema nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia wale walikuwepo jana kwamba kanisa, Yesu hakuwa anamaanisha dini peke yake, alikuwa anamaanisha, ndio maana nikakwambia Biblia zingine zinaita eklesia, maana yake ni mfumo wa utawala. Eklesia walikuwa ni watu ambao wanatawala pamoja na mfalme, ndio walikuwa wanakaa kwenye zile nafasi, wanashauriana na mfalme. Mfalme alikuwa anawapa mapenzi yake kwenye ufalme wake, alafu wao ndio wanayatafsiri kwa watu, ndio anatengeneza namna ya kuya implement, kuyafanyia kazi kwenye ufalme, kuona kwamba raia wote wa ufalme na mifumo yote inachukua mawazo ya mfalme na kuyatekeleza. Na Yesu ndipo alipoliweka kanisa lake, alitaka atengeneze mfumo wa watawala, mfumo wa ufalme. Ndio maana anasema ile damu ilipotuokoa na kutuingiza kwenye ufalme, hatukuingia kama raia, tuliingia kama wafalme. Ukisoma kwenye Ufunuo sura ya 5 anasema na jamaa na taifa, akawafanya kuwa wafalme nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nilikwambia kuwa mfalme haiji automatically unapookoka, haiji moja kwa moja kwamba ukikuwa raia inakuja moja kwa moja unapookoka unakuwa raia wa ufalme. Lakini kuwa mfalme haiji moja kwa moja, kuna mambo unayotakiwa ufanye. Bwana Yesu asifiwe, ambayo yanatakiwa uyafanye kwa upande wako. Nakumbuka jana nilikupa mfano wa namna uchaguzi wa urais wa Marekani unavyofanyika. Anachaguliwa kabisa mwezi wa 11, anashinda kura, lakini achukui kiti cha urais, anakaa, unamuona mpaka Januari huko mwishoni ndio anaenda kukabidhiwa kiti cha urais. Hapa katikati wanasema amekuwa rais mteule, ameshachaguliwa, lakini hana amri juu ya jeshi. Ameshachaguliwa, lakini vyombo vya usalama haviwezi kushirikiana naye kwenye habari ya siri za utawala na hatari za nchi. Kwa sababu gani? Bado hajakalia kiti. Nikakwambia Wakristo wengi wanaokoka alafu wanaishia hii stage ya kuwa wafalme wateule, wanaishia hapo, wanakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikaa pale kuna mambo utayakosa. Kuna vitu ufalme wa mbinguni hauwezi kushirikisha, kwa sababu wewe ni raia lakini sio mfalme kwenye ufalme wa mbinguni. Kuna aina ya malaika nilikwambia jana hawawezi kuja kwako. Hawa malaika wa kukulinda tu, hawa wachache wachache watakuwepo, lakini wale malaika ambao ndio administration nzima ya mfumo wa ufalme wa mbinguni, unakuwa huna mamlaka nao. Kwa sababu gani? Bado huna mamlaka. Hauwezi kuamuru jeshi la ufalme likafanya kazi zaidi ya kukulinda wewe mwenyewe, likaingilia mambo kwenye mifumo, hawezi kutii. Kwa sababu gani? Bado hujakalia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo unakuwa huna mamlaka ya kubadilisha mambo kwenye eneo husika. Kwa sababu gani? Malaika, nilikwambia siku ile atufundishe habari za malaika, lakini administration ya ufalme wa mbinguni, vitengo vyake, wanaofanya kazi ni malaika. Nilikwambia kuna vitengo vya ulinzi, kuna vitengo vya usalama, kuna vitengo vya kila namna kwenye jeshi hili, kwenye mfumo ule wa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokaa hapo, kuna vitu hawezi, kwa sababu unapokalia kile kiti kuna ambao watakuletea siri za kuhusiana na hilo eneo. Utashangaa kuna mambo unayajua kwenye eneo husika, wakati wengine hawajui, hata watawala hawajui. Kuna hatari zinakuja, wao watakushirikisha, wataanza kushirikiana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Umekalia nafasi ya kifalme kwenye hilo eneo. Ulimwengu wa roho unakuja kukushirikisha mambo yanayotokea na mambo yanayotaka yafanye, lakini ni Ndio maana nilikusomea Habakuki. Ukisoma ile sura ya kwanza unamwona Habakuki anaomba kwa kulia. Ukisoma ile sura yote analalamika, kuna udhalimu, kuna nini, analia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ndio stage wa Kristo wengi walipo. Na nikwambia ile ni stage ya kwanza katika kuchukua nafasi. Utakuwa na mzigo juu ya eneo, unakuwa unalia, lakini wengi hawavuki pale kwa sababu wanapotelea hapa, wanashindwa kuielewa ule mzigo unaokuja uko vipi. Nilizungumza sana jana, wengi wanaisogeza pembeni kwa sababu wanakuwa na mambo yao binafsi. Bwana Yesu ambayo yamewatinga, hawajui kwamba ule mzigo unaoletwa hata kama hicho kitu hakiwahusu. Bwana Yesu, nilisema jana namna ya kutambua territory. Wengi wanapoteza territory kwa sababu wanahamishia sana kuomba kwa miemko kuliko kuomba kifalme. Kwa hiyo wanasogezwa pembeni, wanashughulishwa sana na mambo yanayowahusu. Mwambie mwenzako mambo yanayowahusu, alafu wanaacha kile ambacho mbingu inawapa. Ngoja nikwambie, ulishamuona rais anakaa kufikiria atakula nini mchana? Bwana Yesu asifiwe. Au atavaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alisema hivi, seek ye first the kingdom, tafuteni kwanza ufalme, hayo mengine yatakuja kwa ziada. Shughulika na lile kusudi ambalo ufalme unakupa, hayo mengine ufalme utashughulikia. Uking'ang'ana kwenye kile ambacho mbingu imekupa, unajua ukikalia kwenye nafasi ya urais kama najua ni nafasi ya raia mmoja tu wa Tanzania kwa miaka 10. Kwa hiyo chance kwamba utakaa inaweza ikawa ni ndogo, lakini aliyekaa pale atakwambia habari ya chakula cha mchana, state inajua. Bwana Yesu tena kinapimwa. Habari atavaa nini, wala yeye haendi madukani kupima size ya suti, watamfuata tu mzee, suti yako size gani? Atashangaa zinamiminika tu, zinamiminika. Na atakivaa nini, atavaa tu mzee kwa protokali leo, vaa suti hii, vaa suti hii. Yeye si anayetafuta, yeye anatakiwa ahangaike na masuala ya utawala na maamuzi juu ya ile taifa. Mwambie mwenzako, tatizo la Wakristo wengi wanashughulikia masuala yao, hawashughulikii masuala ya kifalme. Alafu sasa hata ya kwao wenyewe anawashinda, kwa sababu ukiacha mbingu ishughulikie, mbingu hakuna inayomshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia ukikaa kwenye hayo maeneo, ukikalia ufalme wako, saa nyingine unaletewa tatizo linalokuhusu, la mama yako, la baba yako, lakini Roho Mtakatifu anakuambia angalia hapa. Ukiangalia hapo utashangaa lile limetatuliwa, limetatuliwa, ni hutajua, kwa sababu mbingu itahusika. Tatizo la Wakristo wanaondolewa hapa, wanaenda hapa, anaanza kuhangaikia huko. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hakuna mfalme anayejihangaikia mambo yake binafsi. State itajua. State itajua. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomba, wanajiombea ulinzi, anaomba nilinde, nilinde, nilinde. 2 hours, masaa saa zima anaomba, ameacha kusudi la ufalme. Amwambie mwenzako, wewe ukikalia tu nafasi ya urais, vikosi vya ulinzi hautajua vilikotoka, vinakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ndizo haki pia kwa mtu anayekalia nafasi. Ulinzi ni added advantage. Anasema mnapewa kwa ziada, mbingu itakupa. Wewe shughulika na kile ambacho mbingu imekupa, ushughulike nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilisema jana, ile ukiona inakuja, inachokupa ni ishara wale waliokuwepo jana kwamba hiyo ndio territory yako. Nilisema hakuna mfalme bila territory. Unajuaje territory? Nilisema zile dalili za jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wanaishia pale. Nimekupa mfano wa Habakuki. Habakuki alipolalamika, ona sura ya pili anapokuja, anaambiwa iandike njozi hii ukaifanye wazi, iandike sana katika vibao ikadhihirike. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimetokea? Ghafla unamuona Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachosema ni nini? Ukishachukua hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeruka kidogo, jana tuliishia hapa, nitakiwa nizungumze habari unachukuaje hiyo nafasi, kwa sababu tumeishia pale. Umeomba, umefumua, umeacha kitu wazi, wewe unaendaje pale? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati najiandaa nasukumwa kuzungumza hicho, nikasukumwa nizungumze kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuleta huku. Unapomuona Habakuki sasa anaanza kupewa mipango na picha ya mwisho na kusudi la Mungu kwenye ile nchi, maana yake ameshakaa. Kwa sababu mara tu utakapochukua ile nafasi ya utawala, mbingu itaanza kukupa mipango iliyo nayo juu ya eneo husika, au juu ya mtu huyo ambaye wewe umekabidhiwa, au juu ya ile taasisi, itaanza kukupa hiyo mipango. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipewa ramani nzima ya ile nchi itakapokuwa. Mwanzoni alikuwa analalamika, lakini unamuona anapewa, anaambiwa ndoto ndio hii, picha ndio hii ya hili taifa litakapokuwa. Amepewa mipango yote ya baadaye. Alafu Mungu akamwambia shughulika sasa na hii picha ninayoiona ya mwisho juu ya mji wa Tanga ndio hii. Sasa hakikisha inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona anaanza kushughulika na ile, ameacha kulalamika. Mwambie mwenzako ameshapewa kiheni cha kufanya. Mwambie mwenzako ukishakaa namna hiyo, mbingu inachokifanya inakupa picha nzima ya kusudi ilionalo juu ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya hilo eneo, juu ya huo mtaa, juu ya huo mji, juu ya hilo taifa, yote itakuwepo kama ambavyo mbingu inataka iwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo labda tutazungumza zaidi kesho. Nitaka tu tufike hapo, alafu tutarudi nyuma, alafu kesho tutaendelea. Nimekupa hicho ili nikusaidie kwenye yale ninayotaka kuzungumza leo. Nacho ni kitu cha msingi kwenye kutengeneza kanisa. Mwambie mwenzako kwenye kutengeneza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ni kile alichomwambia Petro. Amekaa na Petro, anamwambia, akauliza hivi, Bwana, au vile hao watu wananisema huku mimi ni nani? Petro wakaanza kujibu, wengine wanamwambia Elia, wengine wanamwambia fulani, wengine wanamwambia. Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ona ile sentensi Yesu aliyomwambia, ambayo nayo ni ya muhimu sana. Akamwambia Petro, nyama na damu sio vilivyokufunulia haya mambo, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia, juu ya mwamba huu sasa nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake akili, ubongo wa kawaida na mwili havikuhusika. Lile neno alilolisema, ile sentensi aliyoisema Paulo imeshuka moja kwa moja kutoka mbinguni, imeshuka moja kwa moja kutoka kwenye ufalme wa mbinguni, ikapita tu kwa Paulo, kwa Petro. Mwambie mwenzako ikapita tu kwa Petro, alafu ikatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anataka kanisa la namna hiyo ambalo linaweza kupitisha vitu kutoka kwenye ufalme wa mbinguni, mipango na sera vikatoka. Sasa ili uweze kuwa katika hali ya namna hiyo, unatakiwa uwe na mekanizmu ndani yako ambayo wanafunzi wengine 12 wote hawakuwa nayo, alikuwa nayo Petro peke yake, ya kuweza kudaka. Mwambie mwenzako kudaka vitu ambavyo vinatoka kwenye ufalme wa mbinguni, mipango na makusudi ya ufalme wa mbinguni kwenye maeneo husika, alafu ukayanasa yakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mekanizmu, mwambie mwenzako, inaitwa akili. Akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kitu shetani alichokiharibu, kwa sababu alijua akili ndiyo anayoitumia kutawala. Alipoanza kuongea na Eva, kitu alichokiharibu, aliharibu akili. Ndio maana nimekusomea Wakorinto, anasema kama vile alivyofanya nyoka, alivyoiharibu akili. Kwa sababu ukiharibu akili, utawala hakuna, kwa sababu hakuna uwezo wa kunasa mipango na makusudi ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu ukishakaa kwenye kiti, ukishakaa kwenye nafasi ya ufalme, Yaone na kuyaelewa. Na ni ngumu sana kunasa namna hiyo kama akili yako haijakaa sawa sawa. Bwana Yesu. Au kama hauna akili ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaomba habari ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akili sio ubongo. Ubongo unazaliwa nao na kila mtu hapa ana ubongo. Bwana Yesu asifiwe. Akili iko kwenye nafsi. Mungu alipopumzia, anasema Mungu alimuumba mtu na pumzi yake humpa akili. Akili iko kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu cha kimwili. Akili si kitu cha kimwili. Ni kitu cha kiroho ambacho kinakaa kwenye nafsi. Mtu alivyoumbwa, ndio maana ni mtu tu ndio anaweza kuwa mfalme kwenye dunia hii. Hata shetani hawezi kuwa kutawala dunia hii bila kuwa na mtu, kwa sababu mtu ndiye ameumbwa pande mbili, anaweza kuishi kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja, kwa sababu yeye ni roho, lakini pia anao mwili ambao kwa mwili anawasiliana na ulimwengu wa mwili, kwa roho anawasiliana na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho na mwili haviwezi kuwasiliana. Katikati kunakuwa na kitu kingine cha kiroho kinaitwa akili. Chenyewe kinachofanya kinatafsiri yanayotoka kwenye ulimwengu wa roho kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hii iko hapo katikati inaitwa nafsi, ndio imebeba akili. Ndani yake akili zinakaa, kazi yake ni kunasa vinavyotoka kwenye ulimwengu wa roho ivilete kwenye ulimwengu wa mwili, na vinavyotoka kwenye ulimwengu wa mwili ivilete kwenye ulimwengu wa roho. Ndio inaweza kutafsiri mambo ya mtu wa ndani akaweza kuona ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii akili ikivurugwa, kunakuwa hakuna mawasiliano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na mtu anaweza akakalia sana sana kwenye ulimwengu wa mwili, asiingie kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema akili zinaweza zikawa nyingi na akili zinaweza zikawa kidogo. Maana yake kuna aina zaidi ya moja ya akili. Akili haiko moja tu kwamba ndio hiyo hiyo inafanya kila kitu. Akili ya kutengeneza gari, Bwana Yesu asifiwe, sio akili ya kuongoza, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unamuona, Bwana Yesu asifiwe, unamuona Suleiman alikwenda akaomba, akasema, Bwana, ninaomba unipe hekima ya kuwatawala hawa. Unaona kwenye yale maombi anasema kwenye ndoto Mungu kitu kimoja alichokuja akampa, alimpa akili. Akili aliyompa ilikuwa ni akili tu ya kutawala, lakini si kwamba huko nyuma hakuwa na akili, alikuwa na akili zingine za kufanya mambo mengine, lakini ile akili ya kutawala ndio hakuwa nayo. Ndio maana kwenye maombi yale alipotoa sadaka akaomba, kitu ambacho Mungu alichompa akamwambia, nimekupa akili na hekima ndani yako. Si kwamba hakuwa na hekima zingine huko nyuma, lakini aina hii ya akili hakuwa nayo. Kwa hiyo ilibidi mbingu impe hiyo akili. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Daniel alikuwa anasema kwa kuvisoma, ile sio akili, anasema kwa kuvisoma vitabu nilipata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alikuwa na akili. Sasa anaomba, anaomba, yule malaika alipokuja akasema, nimeshuka sasa, e Danieli, ili nikupe akili uweze kuelewa haya mambo ninayotaka nikupe. Maanake mbingu ilitaka kuleta mambo mengine kwa akili alizokuwa nazo Danieli, asingeweza kuyachanganua yale mambo ambayo yalitakiwa yashuke kwa wakati ule. Kwa hiyo ilitakiwa mbingu impe akili nyingine ambayo itamwezesha kutafsiri yale mambo yanayokuja kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo asingeweza kuyatafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hivi, ukishakalia hiyo nafasi, ukisha ashumu hiyo nafasi ya ufalme, kitu unachotakiwa kukipata kingine, unatakiwa upate akili ya kutawala. Mwambie mwenzako, upate akili ya kutawala. Hilo ndio ombi ambalo unatakiwa muombe Mungu, ambayo kwa hiyo ndio itakusaidia ufanye kile kitu ambacho Peter alikifanya, Petro alikifanya, aliweza kunasa. Hawa wengine sio kwamba walikuwa hawajaokoka, waliokoka sawa sawa, lakini walichokuwa Hutaona wakishusha, kwa sababu ndani ya akili yoyote, sifundishi habari ya akili, kwa sababu ukifundisha tu akili unaweza ukachukua siku 7, lakini ndani ya akili yoyote, ndani yake imebeba vitu vinne. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ilichobeba, imebeba hekima. Eneo la hekima. Hekima ni eneo la akili, nalo lina kazi tofauti. Lakini akili imebeba, kwa Kiingereza wanasema understanding. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu umebebwa kwenye akili na wenyewe una kazi tofauti. Kitu kingine ilichobebwa kwenye akili, imebeba fikra. Fikra zimebebwa ndani ya akili na hii ina kazi tofauti. Labda hii ya fikra kesho tunaweza tukaingia kwa kirefu kwa kile ambacho labda Roho Mtakatifu atataka tukiseme. Lakini akili imebeba pia fikra, lakini akili pia imebeba maarifa. Vitu hivyo vinne na visema kwa ufupi, ukitaka kuanza kuvichambua ni unaweza ukaomba semina ya siku 7. Lakini itoshe kukwambia, kama unataka umiliki, utawale kama mfalme, lazima uwe na hii aina ya akili unayohitaji kwenye kutawala, kwa sababu ndio hiyo itaweza kunasa vitu vinavyokuja na uweze kuvielewa na uweze kupata namna ya kuvitoa kwenye ulimwengu wa mwili. Vinginevyo kutakuwa na gap kati ya mbingu na wewe, kutakuwa na gap la kimawasiliano kati ya mbingu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani naye akitaka kukuvuruga, akutoe kwenye nafasi ya utawala, cha kwanza anachokivuruga, anavuruga akili. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wowote wa giza au wa nuru ukitaka, Bwana Yesu asifiwe, kuingilia mambo kwenye ulimwengu wa mwili, unachotumia utamkamata mtu umweke kwenye nafasi, alafu umtumie, umpe akili ambayo itaweza kuingiza mambo kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu ni akili. Mwambie mwenzako ni akili ndiyo iliyowekwa iweze kuleta mambo kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wengi wameacha kusoma habari za akili kwa sababu wanasema tunaishi kwa imani. Tunaishi kwa imani, sio kwa akili. Mwambie mwenzako, ukisoma vizuri Biblia utaona imani inategemea akili kwenye kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia imesema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Wapendwa wengi wameachana na mambo ya akili. Biblia inasema usizitegemee, sio usizitumie. Kuna tofauti ya kuzitumia na kuzitegemea. Watu wengi kwa sababu wamekuja kuona akili inaweza ikawaletea teknolojia, ikawaletea mambo makubwa makubwa. Watu wanatengeneza jumbo jet zinapaa juu kwa kutumia akili, baadaye wanamfuta Mungu, alafu wanabakia kwenye akili. Hicho ndio Mungu hakitaki, lakini hajasema usizitumie akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbingu huwa inatumia akili ili kuleta vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Tungekuwa tunazungumza semina ya akili tungeelewana, lakini ili kitu kitoka kwenye ulimwengu wa roho kija kwenye ulimwengu wa mwili, akili lazima itumike, na imewekwa kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikosa hiyo aina ya akili itakayokuwezesha wewe kuwa mfalme, ni ngumu kutawala, ni ngumu kutawala, ni ngumu kutawala. Na usipokaa vizuri, shetani akijua hujui namna ya kuilinda hiyo akili, na kwa sababu wengine hawajui namna ya kuilinda kwa sababu hata hawajui kazi yake, shetani anaivuruga hapo hapo, alafu yeye ndo anaitumia. Ndio alichokifanya kwa yule nyoka, aliivuruga ile akili. Ndio maana nimekutolea mfano pale pale wa huyo huyo Petro. Petro alikuwa na ile akili, alafu hakujua namna ya kuilinda. Ona kilichotokea pale pale. Mwambie mwenzako pale pale hiyo akili. Umeona ni mistari michache tu hapa nyuma, Yesu anamwambia wewe sio Petro aliyesema. Aliyesema huu ni mpango wa mbinguni, huyu ni Mungu ndio aliyesema huyu. Huyu sio wewe Petro. Mistari minne mitano mbele anamwambia wewe sio Petro, wewe huyu ni shetani, huyu kabisa. Hiki ulichokisema kimetoka kwenye ufalme Hitaji akili ya kutawala, kwa sababu ukikalia kiti alafu hiyo akili huna, mwambie mwenzako communication failure, hautaona, hautasikia. Wakati mbingu inashusha mipango yake hutaona. Wakati mbingu inakushirikisha habari za siri na hatari za hilo eneo, sehemu ya kushughulikia, kwa sababu nimekuambia wewe utaona kwa wale utakao kuchukua. Ukikaa tu hapo, ukishachukua hiyo nafasi, ghafla, mwambie mwenzako ghafla, utaanza kuona mambo kuhusiana na hilo eneo husika, wakati wengine wote hawayaoni, utaona wewe. Wewe ndio utaanza kuona. Mbingu itashuka ianze kushirikishana na wewe habari za hilo territory yako. Kafuatilia hata mambo ya mtu. Mfalme akishakaa, rais akishakaa, mfumo wote wa ulinzi na usalama unaripoti kwake. Hatari zote kwenye territory yake utampa, na nini cha kufanya utampa, na ninakuwa hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Ukishakaa, hatari zote, mipango yote ya shetani wewe utaijua kabla wengine hawajajua. Kwa hiyo utawahi kuintervene hata kabla, lakini mipango ya kesho ya hilo eneo mbingu itakushirikisha. Utaona wazi wazi kama ilivyomshirikisha Habakuki. Wanaona mpango mzima. Jana nikusomea habari za Ibrahim. Umesoma habari za Ibrahim na Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mbingu ilikuwa na mpango wa kuangamiza Sodoma na Gomora, lakini waliposhuka wale malaika, ile kitengo ambacho kimepewa kusudi la kufanya ile ule uharibifu, wakajua kuna mfalme hapa. Ona, ilibidi wapite kwa Ibrahim kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Umeshasoma mstari, anasema Mungu hawezi kufanya jambo lolote duniani isipokuwa amewafunulia watu wake. Kama kuna administration hiyo sehemu, kama hilo eneo wewe umechukua ufalme, hakuna kitu mbingu itafanya bila kukuambia. Lazima ishirikishane na wewe na lazima isikie unasema nini kwenye huo mpango. Bwana Yesu asifiwe. Uliwaona wale malaika wanne, wawili wameshuka, wako tayari kwenda kuangamiza Sodoma, lakini wakasema ngoja tu, hapa kuna mfalme ambaye tumemkabidhi ile eneo. Wakasema lazima tupite kwa Ibrahim. Ona Ibrahim alipokuwa amekaa, uliona Biblia inasema alikuwa amekaa langoni. Nikisema amekaa langoni, ndio unaelewa maana yake. Na kwa sababu alikaa langoni, wale malaika hakuna mtu mwingine aliwaona, aliwaona yeye peke yake. Kwa nini? Alikuwa na akili ya utawala, kwa sababu yeye ndio alilengwa. Wakafika pale, Bwana Yesu anawakimbilia, anaenda kwa laki, akawaleta kwao. Alafu ona wanapokaa, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamekaa kwenye kikao, Bwana Yesu asifiwe, cha utawala kuhusiana na ile eneo. Wakamwambia, tumeshuka, tunachotaka plani tulionayo kule mbinguni, tunataka tuteketeze hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mfalme unasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kule watu wanaendelea na mambo yao, hawajui kwamba kesho kutwa nchi inavurugwa. Yeye ameshajua, na haya ndiyo mambo ambayo ufalme wa mbinguni utakuwa unakushirikisha ukichukua hizo nafasi. Wakati wengine wanaendelea kula na kunywa, kula na kunywa, wewe ndani yako unakuwa umeshapata picha, umeshaona watu wanafurahia wakati wengine wanatoka machozi, wewe unalia. Unamwona mtu analia wakati wengine kule wanasherehekea ndani. Ujue huyu mtu kuna kitu kaona juu ya kesho, kwa sababu mbingu inawashirikisha. Plani zote ilizo nazo inashirikisha, lazima ikushirikishe, kwa sababu wewe umekalia nafasi, haiwezi kufanya kitu kwenye hilo eneo kama umelishika na kama umechukua hiyo nafasi, lazima itapitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mpango utapita tu, itategemeana hali yako wewe na hoja utakazokuwa nazo na namna utakavyotengeneza hoja. Mwambie mwenzako pia inategemea akili. Labda kesho tutazungumza sana habari hii, namna utakavyohojiana. Bwana Yesu asifiwe. Na wajumbe wa ufalme wa mbinguni na hao malaika watakaokuja kuletea ujumbe habari za territory yako, inategemeana sana na akili moja, lakini mbili, inategemeana sana na neno la Mungu. Mbili, jambo la msingi sana. Nilitakiwa niwe na nafasi ya kuzungumzia habari ya neno la Mungu, lakini sioni Semina yetu imeisha, na kesho ninaona kama kuna mambo mengi sana hatujayamaliza, na lazima tuyamalize, na lazima tuingie kwenye maombi, angalau tuvuruge vuruge kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima akili. Lakini labda nikusisitizie tu hapa hapa, nitarudi tena kuzungumza kidogo kwenye akili kabla sijasahau. Ni muhimu sana kuwa na neno la Mungu ndani yako kama Mkristo, na kama unataka kuwa mtawala, neno la Mungu ni muhimu sana. Nilikwambia siku ile, labda niseme hivi, nilikwambia mapenzi ya mfalme kwenye ufalme ndiyo katiba ya ufalme, ndiyo sheria. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni documented, ni mawazo ya Mungu ambayo yamekuwa documented, na ndiyo sheria na ndiyo katiba ya ufalme wa mbinguni. Kasome mtawala yeyote, hakuna mtawala anayeweza kutawala ambaye hajui katiba na sheria ya nchi yake, hawezi kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi wowote unaposikia utawala wa sheria, Mungu ndiyo wa kwanza, anasema wewe mwamuzi wa haki. Kiti cha enzi cha Mungu wetu kimesimama kwenye misingi ya haki. Yeye ni mtawala wa haki. Haujui sheria, ni ngumu sana kuongoza, ni ngumu sana kuwa mfalme, na neno lake ndiyo sheria kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ninachofanya ni nini? Mwambie mwenzako nimeamua tu sasa niandike kila kitu kinachokuja, kinachokuhusu, ubebe mzigo wa njiani, kwa sababu siku zetu zimeisha, hamna muda tena wa kuzungumza kila kitu kimoja kwa urefu kwa urefu. Kwa hiyo chukua na hiyo kwenye package yako ya utawala. Mwambie mwenzako package ya utawala. Neno la Mungu. Lazima neno la Mungu liwe kwako kwa wingi. Lakini tatizo, wako wapendwa ambao hata Biblia hawasomi. Bwana Yesu. Alafu unataka kuwa mtawala, ni ngumu. Kama hujui sheria, hutaweza kutawala. Hutaweza kutawala. Na especially kwenye utawala huu ambao ni utawala wa haki, ambao unafuata sheria. Shetani atakushinda na sheria hizo hizo, kwa sababu hujui sheria zako. Na hata nikwambie, mbingu inapokuja kukuletea na kushirikisha mipango yote ya ufalme, kwa sababu itakuja, huwa inakuja na unasimamia na sheria, kwa sababu nafasi yako iko kisheria. Mwambie mwenzako nafasi yako iko kisheria. Na hiyo sheria ndio itakufanya usivuke mipaka ya nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajifunza kuhusiana na utawala wa ulimwengu wa roho. Ndio hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Yabebe tu hivyo hivyo. Hapo ukiondoka najua utaondoka na Roho Mtakatifu. Wewe yabebe, yaandike hata mambo mazito mazito hivyo hivyo ambayo hayaeleweki eleweki. Ukienda kule ukianza kuomba, yeye ataanza kuyameng'enyua taratibu taratibu, ghafla ataanza kufunguka, utayaona na kuyaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma wakati fulani kitabu kimoja kimeandikwa na rais yule aliyepita, kabla ya huyu yule mwingine wa Marekani alikuwa anaitwa Obama. Akawa ameandika kitabu, na kile kitabu akawa ameelezea alichaguliwa akiwa senator akiwa mdogo sana. Kwa hiyo alipokuwa ameenda kwenye kile kikao cha kwanza cha useneta, akawa anatafuta namna ya kuweza kujua kutawala. Kwa hiyo akamfuata seneta mmoja ambaye ni mzee, akawa anamuuliza aweze kumshauri anafanyaje kwenye utawala. Anasema yule seneta akamchukua akampeleka kwenye library yake, akamtolea katiba ya ile nchi akampa, na huo ndio ulikuwa ushauri wake. Basi akamwambia nenda kasome hii, ndio itakayokusaidia. Of course baadaye alikuja kuwa rais. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia soma hii. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama unataka kuwa mtawala mzuri, mfalme kwenye ufalme wa mbinguni, hakuna namna unaweza kuavoid kusoma katiba ya ufalme wa mbinguni ambayo ni Biblia, ambayo ndio sheria nayo. Mwambie mwenzako, na mara zote Roho Mtakatifu kama anataka, akiwa anakutengeneza kuwa mfalme, kiu ya kwanza atakayokupa ni kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati ule nimeokoka, nafikiri ndo namaliza form 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi wakati ule nilikuwa mdogo mdogo, alafu nilikuwa na marafiki wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa nikiwa likizo ungenikuta huko na marafiki, nikitumwa nikitoka naenda niko na Lakini nilipo tu okoka, kiu mojawapo kubwa iliyokuja ndani yangu ni kiu ya kusoma Biblia. Na wakati ule tulikuwa tunamaliza form 4, alafu unakaa kama mwaka ndio unaweza kwenda form 5 nyingine. Kwa hiyo muda ule wote uko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni likizo kama ya mwaka. Nakumbuka ilikuja kiu kubwa sana ya kusoma neno, kiasi kwamba muda ambao ungeniona mimi niko nje ni labda nimetumwa. Nikitumwa tena nakimbia haraka, nikirudi niko chumbani kwangu nasoma Biblia. Nilikuwa naiona tamu kama asali. Na nilikuwa nasoma, ninasoma, nafika mwisho narudia tena. Nasoma. Alafu nilikuwa sijui nini kinatengenezwa, nilikuwa sijui. Lakini sasa hivi ninaona faida ya kusoma Biblia kwa namna hiyo. Na sasa hivi unaweza ukawauliza wapendwa 10, nani amesoma Mwanzo mpaka Ufunuo? Katika 10 unaweza kukuta wawili tu ndio wameweza kusoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Wengine wamedokoa dokoa, wamedokoa dokoa. Ni ngumu nje yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu akikuanza kukutumia kama mtawala, atakuwa anapita kwenye katiba na sheria. Mwambie mwenzako. Kwa hiyo hauwezi kuepuka. Na siku zote katiba na sheria ndio itakuwa inafanya kazi na hilo eneo la akili nililokuambia. Tutaenda kuomba leo kwa ajili ya akili. Alafu kesho tutazungumza pia habari za nia ya Kristo. Kwa sababu mtawala yeyote, wewe ukishawekwa pale ni mwakilishi wa serikali ya ufalme wa mbinguni. Haufanyi yaliyo ya kwako, unafanya na kusimamia ya ufalme wa mbinguni. Na hauwezi kusimamia na kuyajua kama hauna mekanizmu ya kuweza kunasa kwenye real time, kwa wakati, yale ambayo yanaletwa na mipango na makusudi ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitakachokusaidia, mwambie mwenzako, ni akili na neno, akili na neno, akili na neno. Kwa hiyo cha kwanza akili. Ile akili iliyomsaidia Petro akanasa, ikusaidie kunasa. Lakini ujue namna ya kuilinda ili shetani asitumie akili hiyo hiyo kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa mnataka kuwa wafalme? Ese, kumbe tuna watu kwenye darasa hawana hata mpango. Of course ni vizuri. Na wangapi hapa wamewahi kusoma Biblia hata mara moja? Wamesoma, wameanza mwanzo alafu wakamaliza mpaka Ufunuo. Wangapi? Wamenyosha wanne. Ninasema hivi, ni wangapi ambao wameweza kusoma kwa uhakika kabisa? Unajua wingu la Roho Mtakatifu liko hapo, na nafikiri anauliza kwa makusudi. Wamewahi kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hata mara moja tu, yaani kwenye your lifetime umezunguka mara moja ukaweza kusoma mara moja. Wangapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mikono minne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini hakuna namna wapendwa, tutakuwa watawala kama neno la Mungu halipo kwetu. Hakuna namna tutaweza kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ningekushauri, kwa sababu ni ngumu pia. Nimekwambia ni akili hapa, kesho tutaongea ni akili na neno la Mungu. Kama unataka kupata mawasiliano haya yatakayokusaidia kutawala, kama neno halipo, Bwana Yesu asifiwe. Na ni Roho Mtakatifu anajua atumie neno gani kupitisha taarifa. Sasa neno ambalo anataka kulitumia linalohitajika, kama liko kwenye sehemu ambayo wewe hujawahi kupita, hiyo taarifa itakupita, hutaikamata, hautaikamata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ningeshauri, tutaomba kuhusiana na akili, lakini habari ya kusoma neno ni ya kwako mwenyewe, ni juhudi za kwako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaweka tu maazimio. Mwambie mwenzako tunajifunza nini? Tunajifunza kuwa watawala kwenye ulimwengu wa roho, na hizi ndio misingi muhimu. Vinginevyo shetani atatushinda tu, kwa sababu utawala tunaouweka ni utawala wa haki, ni utawala wa sheria. Biblia ndiyo sheria.
Na unaweza ukajiwekea muamuzi kwamba mimi ninaamua mpaka mwaka unaisha niwe nimesoma Biblia. Mimi ninachokifanya, ukiangalia Biblia yangu, kila nikisoma nikimaliza, utakuta huku nyuma ina tarehe. Kwenye hiyo tarehe ujue ni tarehe niliyofikia mwisho. Nikisoma nikifikia mwisho naandika tarehe na mwezi. Kwa hiyo ukizikuta kama ziko 4, ina maana hiyo Biblia nimeisoma labda mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe soma tu, lakini hutajua wakati gani Roho Mtakatifu atatumia neno gani kushusha taarifa. Kwa sababu ngoja nikwambie kirahisi, vibebeo vya taarifa kwenye ulimwengu wa roho ni neno. Neno ndio Roho Mtakatifu anatumia kubeba taarifa. Na kama neno la Mungu liko kwako, labda niseme hivi, kuna kwenye mzigo wa tani 10 huwezi kubebesha sijui pickup, haitabeba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda wewe neno ndio linalobeba taarifa. Sasa taarifa inayotaka kushuka ya tani 10, neno lililokoko ndani yako ni lile linaloweza kubeba tani 3 pickup. Una vitabu vitatu tu umesoma, hiyo taarifa itakuja. Na hamna kitu cha muhimu kwenye kutawala. Wewe utaona tu ukikaa kama taarifa, kwa sababu unakaa namna hii, inakuja taarifa ya usalama mjini kwamba shetani ana mpango huu na eneo hili, ana mpango huu na kiongozi huu. Unatakiwa uzipate haraka, na taarifa inakuja na mpango wa kufanya. Akili ndio itakupa maarifa ya kufanya, inatakiwa hapo, na yenyewe itashuka ikitumia neno. Usipoipata utashindwa kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, utawala mzuri ni ule wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na maamuzi sahihi, mwambie mwenzako, yanakuja kutokana na taarifa sahihi. Na taarifa sahihi italetwa na vibebeo vinavyoitwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu napo ukaamua tu kujiwekea ratiba ya kusoma mpaka ikifika mwisho umeweza kusoma Biblia umemaliza. Mwingine anasikia anasema Patrick bwana, mambo yako mengi, unajua uko busy muda wa kusoma Biblia na unakuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hivi, mambo ya muhimu, muda huwa siku zote hautoshi. Masaa ni hayo hayo 24, hamna wiki yenye siku zaidi ya 7. Ni hayo hayo, hakuna mwaka wenye zaidi ya miezi 12. Iko very fixed. Lakini mwambie mwenzako mambo ya muhimu huwa yanapatiwa muda. Kama kusoma Biblia kuwa kwa muhimu kwako, muda utaupata tu. Lakini kama kikiwa kwenye priority ya 5, utapata muda. Utapata muda wa kusoma Biblia. Utapata. Bwana Yesu asifiwe. Utapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Lakini ikiwa ni priority, lakini saa nyingine unakuta Mkristo anaweza, unafahamu tamthilia, mimi huwa sio mpenzi wa kutazama tamthilia. Anaweza kuangalia tamthilia, yani
Naanza na tamthilia zinachukua
siku ngapi? Saa nyingine inaweza kaenda hata miezi 3, si ndio? Lakini ameangalia yote, kaimaliza kila kipindi kaangalia. Lakini Biblia kasoma, akikwambia nimesoma tu agano.
basi. Fikiria ule muda.
Ulikuwa unautumia kuangalia hiyo tamthilia imeanza mpaka ikafika mwisho. Ungeutumia huo tu kusoma Biblia kwa mwaka, ungekuwa umemaliza. Ungekuwa umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwamia hapo kwa sababu ni kipengele muhimu sana neno la Mungu kuwa ndani yako. Ni kipengele muhimu sana. Soma tu. Na wengine na saa nyingine shetani atakuvuruga kweli. Kama tenga muda wa kusoma Biblia, na ule muda unaotenga wa kusoma Biblia ufunike kwa damu ya Yesu, kwa sababu shetani atakuvuruga pale. Kwa sababu shetani hataki usome neno, anajua. Hataki usome neno, anajua faida yake. Nilikuwa nasoma habari za mchawi mmoja, alikuwa level ya juu sana ya uchawi, na sasa baadaye lakini akaja kuokoka. Anasema kitu cha kwanza walichoambiwa wakati anaanza kuwa initiated kwenye huo uchawi, aliambiwa asome Biblia Agano Jipya ukamaliza, hautamweza kwenye mahakama za mbingu, hutamshinda. Na wanasoma hiyo Biblia ili wakushinde, kwa sababu wanajua ulimwengu wako, ufalme wako ni ufalme unaoongozwa kwenye haki, unaosimamia sheria, na wewe ni utawala usiyejua sheria, watakufunga na sheria hizo hizo. Lakini Wakristo wengi hawasomi. Kwa hiyo wewe weka kusoma, na mara nyingi ukishaamua shetani ataleta vipingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza tu kusoma Biblia, mtoto ndo analia. Unasema ngoja kwanza nikamhudumie mtoto. Ukishamhudumia ukimaliza na usingizi ndio unakupitia mdomo. Sema nitasoma kesho bwana, ngoja nikasome kesho. Kesho. Alafu si umejiwekea ile labda ni saa 4 ndio nasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msaa ile umeanza tu kusoma mgeni anagonga. Anasema mbona usiku? Anasema kuna dharura bwana hapo jirani, samahani utusaidie. Unasema ngoja nikate, ukirudi ushachoka, unalala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umetengeneza timetable, hakikisha unaifunika na damu ya Yesu, isiingiliwe, kwa sababu shetani anapiga vita sana Wakristo wasiwe na neno moyoni mwao, kwa sababu anajua nafasi ya neno kwenye utawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujiwekee hizo timetable, na ukiamua utapata huo muda. Punguza. Unajua wale waliosoma time management, ukijua kutengeneza time management, kwa sababu muda ni kama pesa, inatakiwa ubudget, uangalie. We ukitaka kujua utapata muda, angalia masaa 12 yako, ondoa yale unaolala, unanunulia nini, unafanyia nini. Utaona tu ukianza kuyapanga pale utakuta kuna huu muda wa masaa 2 naendaga tu kupiga story na rafiki yangu. Badala ya masaa 2 ngoja nikate, nitakuwa naongea naye nusu saa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nusu saa iliyobaki ninaiweka kwenye kusoma neno la Mungu. Unaenda unaangalia, unasema kuna tamthilia ninaangaliaga movie saa nzima tamthilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sasa hili ninaweza nikapunguza hapa muda. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikiaga wanasemaga siku zingine huwa wanarudiaga tamthilia. Kwa hiyo unasema ninaweza nikakata Jumanne na Jumatano siangalii, nitakuja kuangalia wakirudia. Lakini nakwambia hiki ni kitu cha muhimu sana. Kwa nini? Unajua hili lisaa mnalonipa ni lisaa muhimu sana. Na huwa sipendagi kujaribu kukushawishi. Of course ni Roho Mtakatifu, sio mimi. Akushawishi uwe siku kuwa na kiu ya kusoma Biblia. Na wengine unaanza kusoma tu unasikia kichwa kinauma. Hayo ni kukemea sasa, hayo ni mapepo tu. Unasoma, unamkuta akisoma gazeti amechangamka. Akishika tu Biblia anaanza usingizi. Kemea tu hayo ni nguvu za mapepo zinakuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma Biblia isome tu kama hadithi, usisome. Wengi wanataka kusoma, usisome kwa kuelewa kwa wakati huo. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kulifunua neno, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mistari mingine mimi nakuta inanifunukia baada ya kuisoma hata mara 10, unarudia kusoma, unarudia, ndio unauona unafunguka. Kwa hiyo kwenye kusoma huku, kwenye kujaza neno, fanya kama ng'ombe. Umeshamuona ng'ombe anavyofanya? Ng'ombe wao kwa sababu ni wanaitwa ni herbivore, wanakula majani, alafu wao ni prey. Kule porini wanyama wa namna hiyo wanaliwa na wanyama wengine. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wakipata nafasi ya kula wanakula haraka alafu wakimbie. Kwa hiyo wamejitengenezea mekanizmu ambayo huwa hali kabisa, mwambie mwenzako hali kabisa. Anakula anakula huku ndani ana tumbo jingine ambalo linatunza kwanza kile chakula. Alafu akienda sehemu ya usalama analala, ndio unamkuta sasa ndio anaanza sasa kutafuna. Unamkuta anatafuna pale sasa ndio anakula. Ile nyingine alikuwa anameza tu anayaweka kwenye kimfuko huko. Na wewe unaposoma Biblia hii, soma tu rundika huko ndani, rundika ndani tu. Wewe soma kama hadithi, Musa alipanda mlimani akaona moto, soma tu hivyo. Yanajirundika huko. Alafu siku Roho Mtakatifu ndo ataanza kulimeng'enya moja baada ya nyingine, utaliona linafunguka. Kumbe ile ilikuwa na maana hii. Kumbe ile na wakati huo huko kwenye utawala, mwambie mwenzako huko kwenye utawala ndio atachomoa neno moja lakini liko ndani yako. Alafu anakuletea, alafu lile linakuwa limebeba taarifa fulani, linakuwa limebeba hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usisome kwa namna ambayo unataka Nimejiambia nasoma kila siku lisali moja. Saa nyingine haufiki hata nusu ya mwaka, unakuta umeshaimaliza Biblia. Hilo lisali moja, unakuta saa nyingine lisali moja umesoma sura hata 10. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho nyingine lisali moja umesoma zingine. Bwana Yesu asifiwe. Hutajua namna thamani yake mpaka utakapomaliza na yakiwa yamekaa ndani yako. Utaona umuhimu wake baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yameze tu kama mbuzi, kama mbuzi, kama ng'ombe, yarundike tu huko ndani, yarundike tu yakae maneno. Yarundike tu unapopata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Naona saa nyingine unasafiri, unaweza kukaa kwenye basi masaa 4 umekaa tu. Unatoka hapa sio unaenda Dar es Salaam, uko kwenye kiti cha basi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi masaa ya kusafiri huwa ninayatumia sana kusoma vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo Roho Mtakatifu ananiongoza vyenye taarifa ambayo nahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Na mara nyingi unajikuta
Kisha umeutumia muda wako vizuri. Kama unasafiri safiri, umekaa kwenye basi, tumia huo muda kusoma. Soma Biblia, tumia huo muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na zamani wakati ule wengine walikuwa wanaonaga aibu kutembea na Biblia. Ni shetani tu anavuruga ukishika Biblia. Of course sasa hivi imeisha. Unajua wakati ule sisi tuko wadogo ukiokoka. Afadhali sasa hivi wokovu una heshima kidogo. Wakati ule unaonekana hivi umekosa nini? Kwa hiyo hata kutembea na Biblia ilikuwa inakuwaga shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nakumbuka nilipataga hiyo kiu wakati ule nyumbani kulikuwa na baiskeli. Kwa hiyo nilikuwa nafunga Biblia yangu nikitembea. Ninaifunga kwenye kiti cha nyuma huko na inaonekana kabisa. Sasa kama kuna wengine bado wana ile aibu ya kubeba Biblia kwamba wataonekana wameokoka. Sasa hivi Biblia zinafungashwa. Unajua zamani Biblia zilikuwa zifungashwi vizuri. Huwezi kukuta Biblia ina fancy covers kwamba imefunikwa ina cover la namna hiyo, ambalo unaweza watu wakaconfuse kwamba sio Biblia. Wakati ule Biblia ilikuwa so unique, ukibeba Biblia inajulikana. Inajulikana ni Biblia. Kwa hiyo nilichotaka kusema, kama wewe unaona aibu kwamba kwenye basi wataona nasoma Biblia, tafuta Biblia yenye cover hata ukisoma mtu anakuona unasoma kitabu tu. Ah, huyu bwana mwinjilisti, kuna watu wanaona aibu kusoma Biblia. Kwa hiyo kama unaona hivyo ni shida, nakaa kwenye basi, huyu mwenzangu atanionaje hivi? Unaweza ukaamua tu unatafuta ziko za aina nyingi nyingi. Umeona sasa hivi Biblia zina cover tofauti tofauti nzuri, huwezi kujua hata kama mama pale ameshika, huwezi kujua anasoma Biblia, kumbe anasoma Biblia. Wewe soma tu kama unataka kujikamafriji namna hiyo. Mwambie mwenzako kwa namna yoyote Kristo ahubiriwe hata kwa kujificha. Unamuona Nikodemo alimfuata usiku kwa kujificha Yesu ili amjue habari za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule tulikuwa hivyo toka wadogo, ukiokoka unaonekana mshamba kabisa. Kwa hiyo hata wenzako wanakuona mshamba. Kwa hiyo ilikuwa inasababisha wengine anaokoka lakini anajificha ficha, akipita, wewe umeokoka, umeokoka. Ah, una Biblia, enda tu kanisa. Tulikuona leo unaingia kanisa. Lakini ni hila za shetani, kwa sababu nikwambie, kijana mwenye hekima anaokoka. Kwa sababu ni ngumu kukatisha kwenye hii dunia ya sasa kama huna Yesu. Ni ngumu kama kijana, na ukafikia future yako iliyokusudiwa. Mwambie mwenzako, wewe muonee aibu tu Yesu, alafu ufikiri shetani ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hana uzuri. Mwambie mwenzako tumerudi kwenye injili sasa. Ukikaa hapa kuna upako unabadilika badilika. Ile ya kwanza nilikuwa nakuongelea kama mwalimu, sasa nimerudi kama mwinjilisti. Wewe muonee aibu tu Yesu, alafu fikiri shetani ni mzuri. Hana uzuri. Nilishawahi kusema hapa. Atakupa vizuri kidogo kidogo. Inawezekana hiyo injili inabidi tuwape baadhi ya watu hapa. Anakupa vizuri kidogo kidogo, lakini ni chambo, ni chambo, ni chambo, ni cha muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilishawahi kuambia hapa tulipokuwa wadogo kule kulikuwa na mito mito tunaenda, tulikuwa na kawaida ya kuvua samaki. Ngoja niwamalizie na hii, najua muda umeenda. Tukivua samaki tulichokuwa tunafanya, tunatafuta hela kidogo, tunaenda.
Kwa hiyo tunaweka kwenye ile ndoano, alafu tunaenda kwenye maji tunakaa, alafu tunatega. Maana wakati huo tunatoka shule saa 5, baadaye huo muda mwingine ni wa kucheza. Alafu ukikaa kwenye maji namna hii, unajua samaki wapo, alafu unaichezesha chezesha. Yule samaki akiwa kwenye maji anaona ule mnyoo kama ni mzigo. Kwa hiyo anaona ni mnyoo, anaanza kuufuata, wewe unamchezesha chezesha. Alafu anaukamata. Akiukamata utauona ameukamata kwa sababu anavuta ile kamba. Alafu na wewe unavuta huku. Ukivuta huku ile aliyokula inakamata kwenye mdomo wake huku juu. Alafu kwa sababu inamletea maumivu anatulia. Kwa hiyo unamvuta, unamvuta. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho alifikiri ni chakula, ghafla anajikuta ametolewa kwenye maji. Anajikuta anaparuliwa, anajikuta anakaangwa, anajikuta analiwa kwa kile ambacho alifikiri ni chakula. Na ndivyo alivyo shetani. Atakuonesha vizuri kwa kitambo sana. Kwa kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie YouTube mwenzako ni chambo. Kama kuna mtu unatakiwa umtazame kwa sura ya uaskari ni shetani. Siku zote nasema shetani hana urafiki, hana urafiki. Ni kosa kubwa sana kufanya harmony na shetani, ni kosa kubwa sana. Sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna mtu unaweza kumkasia uso, hata kama wakwambie mshamba, mkasie uso. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuitwa mshamba kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Yesu tu ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Shetani hajawahi hata kukatwa kidole kwa ajili yako. Hajawahi. Ni Yesu ndiye anayekupenda. Nitakushangaa utakapomwonea aibu mtu anayekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hiyo ni injili, sio imeibukia wapi. Kuna mtu lazima atasema. Sema huyu mwalimu, ile ya kwanza ya, unajua kuna tofauti ya mwinjilisti na mwalimu. Mimi saa nyingine huwa upako wa uinjilisti unaibuka na najua kuna mtu analengwa, lakini sio mara zote. Sasa umekuja kidogo. Kuna mtu mmoja anasema asikiae na afahamu. Kama kuna mtu nimemsema asikiae na afahamu. Tulikuwa tunazungumza habari ya kusema na kusoma Biblia. Bwana Yesu. Kwa hiyo kama unaona aibu lifunike hivyo, lakini jinsi ilivyo thamani usiache kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza kusoma kwa kusikiliza nyimbo. Ninasikilizaga nyimbo nyingine, ukisikiliza mwanzo mpaka mwisho ni zaburi yote imeisha. Yaani ukisoma ule ukisikiliza mpaka ufike mwisho, alafu ukianza kuimba ni zaburi yote imeshakaa. Kwa hiyo sikiliza nyimbo za namna hiyo. Kwa namna hiyo unakuwa unasoma Biblia, unakuta zaburi yote imekaa kichwani. Acha kusikiliza. Kuna nyimbo mwinjilisti, Bwana Yesu asifiwe, unasikiliza alafu anasema mashetani yake yamepanda. Alafu unamkuta na mpendwa naye anasikiliza, yatapanda mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Chagua, unaweza ukasikiliza nyimbo ambazo zinakusaidia neno la Mungu linakaa. Kama huwezi kusoma, unasikiliza, unasoma Biblia kwa kusikiliza, zitakusaidia pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo zinaimba Zaburi yote ya 23, zingine zinaimba Zaburi ya vita kabisa, Zaburi ya 35, kuita malaika. Ukiimba ukimaliza umesema Zaburi yote. Punguza kusikiliza zile nyimbo zingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nyimbo zingine wewe unazisikiliza. Nilikuwa nakaa na waimbaji wengine ambao wameokoka. Nyimbo haitoi mtu mpaka ameenda kuivuvia kuzimu ili ipendwe. Alafu na wewe unaimba, imejaa uvuvio wa kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usisikilize nyimbo zilizojaa uvuvio wa Roho Mtakatifu? Ukikaa kwenye gari yako ukiweka, unasikia uwepo tu, uwepo tu, uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wasanii wala wasinichukie, na mimi napigia debe ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mbona nawakataza wasikilize? Kwa nini wasikilize nyimbo zimejaa uwepo wa shetani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kusoma Biblia kwa namna hii, kwa kusikiliza. Saa nyingine kuna kalenda nazionaga, kila ukifungua kalenda ina mstari. Kwa hiyo kila mwezi kuna mstari. Ukiamka asubuhi unauona ule mstari, unauona huo mstari, hutausahau mwezi mzima. Ukiamka ukitazama kalenda ule upo, ukitazama kalenda ule upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Wanaita hii ni muda wa screenagers. Kutoka teenagers mpaka screenagers. Ni kipindi cha screen. Watu wanatazama screen, wanaamshwa na screen, wanatembea na screen. Akifika ofisini amefungua kompyuta yuko na screen, akitoka hapo anatazama simu ni screen, darasa la screen. Ninachotaka kusema nini? Kipindi ambacho screen ziko kila wakati, na uzuri kuna Biblia kwenye hizo screen. Punguza, mwambie mwenzako kusoma message za WhatsApp. Ukihesabu muda unaotumia kusoma message za WhatsApp unaweza kukuta masaa 2 kwa siku umepoteza. Kila mtu chuchichi ameangalia kilichotokea, amechichi kimeangalia. Itakusaidia nini kujua kuna basi limeanguka? Wewe unatakiwa ujue namna ya kuzuia basi lisianguke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punguza punguza hivyo vitu, kwa sababu sasa hivi Biblia unaweza ukaziweka kwenye simu yako unasoma. Lakini uwe makini pia na Biblia hizo, saa nyingine zinaweza kwa sababu kwenye hizi zilizo kwenye mtandao ni tofauti na zile, hakuna proofreading, hawazijawa proofread, zimewekwa tu. Saa nyingine zinaweza zikawa na shida, lakini kwa kiasi kikubwa sana zina usahihi. Kwa hiyo unaweza ukatumia kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Usione Roho Mtakatifu ametumia karibia nusu saa anakusisitiza kusoma Biblia. Kuna umuhimu wake sana kama unataka kuwa mtawala, kuna umuhimu wake mkubwa sana. Na labda ameona kiwango cha watu wanachosoma Biblia kimekuwa ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi huwa wana ratiba ya kila siku wanasoma Biblia? At least unayo hiyo ratiba, alafu labda inaweza ikaingiliwa siku mbili umeacha, lakini unayo hiyo timetable. Unasoma Biblia wangapi? Aha. Angalau hizi zimefika namba kama 10 hivi. Ni mimi ningekushauri kila siku uwe na ratiba ya kusoma Biblia. Hata kama ni nusu saa tu, weka hiyo timetable. Ukianzia hapo utafika. Na mimi nakwambia ukimaliza Biblia, baada ya hapo utakuja kuniambia faida yake kwenye ulimwengu wa roho utakayoipata. Itakubadilisha kabisa. Na hata anzeni kuwafundisha hata watoto wenu wawe na ratiba ya kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno lenyewe lina train, neno lenyewe litafundisha. Ayubu, Daniel ni Daudi anasema, kwa sababu najua sheria yako, nina akili kuliko wakufunzi wangu. Neno lako linaniongoza, litaongoza hata watoto wenu. Neno unapolijaza huku, huwa saa nyingine anasema li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo, linachuja. Mtoto ambaye neno limejaa ndani yake, kuna mambo hayawezi kuingia moyoni mwake. Neno litaripeli, litakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungumza na tumezungumza habari ya kusoma neno. Ndio tumelizungumza sana. Lakini sio nia ya hii semina kuzungumza habari ya akili. Mwaka jana nilipata hili neno na nikasukuma kuzungumza habari ya akili. Tulizungumza siku 8 habari ya akili tu na namna inavyofanya kazi. Lakini leo itoshe kwenye hicho ulichokipata. Utakachoenda kuomba, neno la Mungu linasema na Mungu atawapeni akili kwenye kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiomba kwa imani, akili tunayoiomba ni akili ya kifalme, akili ya kutawala, akili itakayotuwezesha tuweze kuweza kufanya mawasiliano ya to and fro kutoka ulimwengu wa roho na tukaweza kutawala. Akili iliyomfanya Petro akaweza kunasa kilichotoka kwenye ulimwengu wa roho kutoka mbinguni, akamwambia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio akili tunayohitaji. Na tunaweza kwenda kwenye maombi tukaomba hiyo akili na Mungu akatupa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Suleiman alienda kuomba akili ya kutawala na mbingu ilishusha akili ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende, tutaingia kwenye maombi. Hata kama hujanielewa, wewe mwambie tu Yesu, naomba akili ya kutawala. Naomba akili ya kutawala. Naomba akili ya kutawala. Naomba akili ya kutawala. Omba tu hivyo. Bwana Yesu. Kwa sababu utahitaji, mwambie mwenzako utahitaji kwenye kutawala, utahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.